Yes, hii ni kamera ya Mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera Mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Bwana, kamera yetu mwandishi siku hii leo imemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi iliyozaliwa mwaka 1936, ambapo watani zao Dar es Salaam Young Africans bwana wao walizaliwa mwaka 1935. Huyu unaweza ukasema ni kaka na mdogo wake ama ni mtu na mdogo wake. Sasa kunako klabu ya Simba Sports Club, huko kamera yetu mwandishi siku hii leo bwana imeweza kumulikia kuhusiana na mtu mzima kuitwa Mzamiru Yasin SELEMBA, unaweza kumuita hivyo. Huyu bwana na balaa, akikaa pale katikati anafanya balaa lake, na Simba Sports Club huwa mara nyingi inamtumia kuhakikisha kwamba basi timu pinzani ambao wanacheza nao siku hiyo isiweze kuwa na uhuru wa kujiachia katika eneo la katikati. Mzamiru amefanya kazi hiyo katika klabu hiyo ya Simba muda mwingi sana ndani ya klabu hiyo, na ameonyesha ubora wake wa hali ya juu, si katika timu za NBC, yani katika ligi ya nyumbani, wala si katika ligi ya mabingwa Afrika pia amefanya vyema. Sasa kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi kuna taarifa za ndani kabisa kuhusiana na mtu mzima kuitwa Mzamiru Yasin kwamba kama wasipo mshikilia wakajisahau, basi Mzamiru anaweza kusepa. Ni timu gani hiyo ambayo anaweza akaenda? Basi nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Hii ni kamera Mwandishi, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea taarifa hiyo kiundani zaidi. Sasa habari kamili bwana ni kwamba wakati Simba ikiwa kwenye mapambano ya kuhakikisha Kibu Denis Kibu Nenga ama unaweza kumuita Kibu D mkandaji, basi wanakuambia katika kuhakikisha Kibu Denis anasaini mkataba mpya wa kuendelea kubaki Msimbazi, kuna tetesi kuwa Mzamiru Yasin SELEMBA yupo kwenye mawindo ya IHF na AZAM FC. Kwa hiyo IHF pamoja na Azam wanaitaka huduma ya Mzamiru Yasin SELEMBA. Sasa bwana, inatajwa kuwa tayari IHF imewasilisha ofa mezani kwa Mzamiru, huku AZAM FC ikiwa imeonyesha nia ya kutaka kumsajili, ikitaka kumsajili kiungo huyo ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu tangu aliposajiliwa akitokea Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. Sasa mkataba wa Mzamiru na Simba Sports unamalizika mwishoni mwa msimu, lakini hadi sasa bado hajaongezewa mkataba mwingine. Kwa hiyo kama Simba haitamuongezea mkataba mpya, huenda akaondoka akiwa mchezaji huru. Kwa hiyo timu ya Azam Sports, timu ya AZAM FC pamoja na IHF wanaitaka huduma ya Mzamiru Yasin SELEMBA kwa hali na mali, na yote hayo ni kwa sababu ya Mzamiru kuweza kufanya kazi nzuri akiwa na wekundu hao wa Msimbazi kwa muda mrefu, na timu ambayo alikuwa nayo kabla ya kuja Simba ilikuwa ni Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari, yes, kutoka huko Morogoro, lakini sasa yuko katika uwanja ama unaweza kusema yuko mbuga ya wanyama, mbuga ambayo Simba ndiye mmiliki na Simba ndiye baba lao. Hii si nyingine ni Simba Sports Club, ambapo Mzamiru Yasin amefanya balaa kubwa sana, amefanya ama ameonyesha uwezo wake wa hali ya juu katika kila akipewa nafasi. Yes, huku si katika ligi, si katika klabu yake tu, hadi katika timu ya taifa mara kadhaa alikuwa akiitwa. Hii yote ni kwa yeye kuweza kuonyesha uwezo wake mzuri akiwa na klabu hiyo ya wekundu Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa Ihefu inaitaka huduma ya Selemba, yani Mzamiru Yasin, lakini Si Ihefu tu, kama ulikuwa unajua ni Ihefu, basi si Ihefu pekee, bali Azam FC nayo pia inahitaji huduma ya Mzamiru Yasin Selemba. Yote hiyo ni kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao na namna ambavyo anacheza vizuri, ndicho ambacho kina ama kimewavutia timu hizo mbili kuweza kunyang'anyana na kila mmoja kuweza kuhakikisha kwamba anatuma ofa yake. Lakini taarifa ambazo huzijui ni kwamba timu ya Ihefu tayari imeshatuma ofa yake kwa mtu mzima kuitwa Mzamiru Yasin. Yote hayo ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaitaka huduma ya Mzamiru kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ni mchezaji mzuri, ana consistency nzuri, lakini pia yuko vizuri katika maamuzi na kuweza kuhakikisha kwamba pasi zinafika kwa wakati kwa yule ambaye anamfikishia. Kwa hiyo consistency yake bwana inamfanya kuweza kuwavutia ama kuzivutia timu pinzani ama timu nyingine na kuweza kuhitaji huduma yake. Kwa hiyo Mzamiru Yasin kama asiposajiliwa na Simba Sports ama kama Simba ikichelewa ikizubazubaa, basi huenda akaenda kwa Ihefu FC ama Azam FC ambayo nayo ni ya moto na sasa wanachuana na Simba Sports kuweza kuwania nafasi ya pili kwa ajili ya kucheza klabu bingwa Afrika, mashindano ya klabu bingwa Afrika ambayo Azam ni kama wanayataka hivi na Simba huku nao wakiwa wanayataka, kwa sababu Simba ni timu kubwa na timu ambayo imefanya vizuri muda mrefu zaidi, huku Yanga wao wakiwa na alama zao 68 wakiwa kibindoni, wakiwa hawana wasiwasi wowote, wakiwa hawana shaka ya aina yoyote ile, kwa sababu Azam FC bado kwa pointi alizokuwa nazo hajamfikia mtu mzima wa kuitwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini Simba Sports ikiwa inanyemelea ama inanyemeleana na Azam FC. Kwa hiyo kuna namna hapo mmoja anaweza akampisha mwenzie akakaa ama akaipata nafasi hiyo ya pili. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii. Sasa kwa taarifa nyingi na nyinginezo nyingi, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.